Wakazi wa jiji la Dar es Salaam, Tanzania leo wameanza rasmi zoezi la kuvaa barakoa ama maski kwa lazima baada ya mkuu wa mkoa wa hapa Dar es Salaam kutoa agizo hilo. Wakazi hao walionekana kwa wingi wakiwa wamevaa barakoa na kutii amri hiyo. DW imezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji hili kutaka kufahamu wamelipokeaje agizo hilo.
Mimi naona kulikuwa hamna ulazima wa mpaka tamko la mkuu wa mkoa. Kulikuwa na uhiari wa wewe mwenyewe kuilinda familia yako na unaowapenda, kulinda familia yako na jamii inayokuzunguka. Kulikuwa ni jambo la kuamua kutoka mwenyewe, kutoka moyoni kwamba ni vipi naweza nikailinda familia yangu na watu ambao nawapenda.
Bado watu hawazingatii. Unaona, ukimwambia anakuambia kwamba ligonjwa la Mungu, kwa hiyo haina haja ya kujikinga sana. Kwa hiyo bado ni changamoto kweli kweli katika swala la kuvaa barakoa.
Yaani wangepunguza bei ili watu waweze kununua kwa urahisi, ili waweze kujikinga watu wengi. Kwa mfano kama mimi hapa nimeenda dukani nimekuta vimeisha, nikanunua kitambaa ndo nikafunga hiyo babangu.
Mapema leo vitambaa aina ya leso na vifaa vingine vilionekana kupanda bei kwa baadhi ya wafanyabiashara. Kutokana na hali hiyo, ikanilazimu kutafuta wauzaji katika maduka ya vifaa hivyo na kuwauliza ni kwa nini wameamua kupandisha bei kuliko ya awali.
Kwa 500 kulingana na upatikanaji wa vifaa hivi hapa, tangu ilivyoonekana kuwa ni dili vinatumika, vimepanda bei. Kuna hizi hapa plastiki, hizi hapa hizi unaziona hii zimepanda bei, na hivi vitambaa, na mafundi pia wameacha kazi, wameanza kufanya kwa kiuza 500 hapati chochote.
Licha ya changamoto hiyo, bado kuna changamoto nyingine, kwani baadhi ya watu wameonekana kutotii agizo hilo, wakisema uwezo wa kiuchumi ni mdogo. Hadi taarifa hii inaingia katika chumba cha habari, Wizara ya Afya ya Tanzania imethibitisha kufikia visa vya wagonjwa wa COVID-19 147 na wagonjwa 11 wakiwa wamepona. Mpaka sasa vifo vilivyotangaza kutokana na virusi hivyo ni 5.